Tumeweka hadharani ripoti ya uwezo ya saba. Huu ni utafiti ambao tunafanya kutathmini, kupima uwezo wa watoto hasa wa kati ya umri wa miaka 7 na 16 kufanya hesabu na kusoma Kiswahili na Kiingereza. Na tumebaini leo kwamba mambo kadhaa. Kwa mfano, kwa sababu ya sera ya serikali ya kuondoa ada, yani malipo ya ada kwa shule ya msingi, kwa elimu msingi, tumeona ongezeko kubwa sana la uandikishaji. Na hili nadhani kila mtu analijua, lakini tumelibaini kwenye utafiti wetu kwamba kuna ongezeko kubwa la watoto waliojiandikisha kusoma shule za msingi na hasa za msingi. Chakula pale shuleni, lakini hiyo ni idadi ndogo sana ya shule ambapo wanafunzi wanaweza kupata mlo shuleni. Kuna changamoto zinazojitokeza hapo. Kwa mfano, changamoto moja au mbili kubwa ni kwamba ufaulu katika lugha ya Kiingereza unazidi kuwa mdogo. Ufaulu kwenye stadi za hesabu, za hisabati na wenyewe ni changamoto. Kwa hiyo hili ni jambo la kulifanyia kazi kama serikali, kama walimu, kama mashule. Na tumebaini pia, kwa sababu tumejaribu kutafiti ushiriki wa wazazi na walezi wa hawa wanafunzi wa watoto wetu katika maisha yao ya elimu, na tumegundua kwamba kidogo hapo kuna tatizo. Ni 50% tu ya wazazi ambao wanafuatilia mwenendo au mwenendo wa watoto wao kwa walimu wao mashuleni. 50% tu. Mzazi mmoja kati ya wawili ndio anafuatilia watoto hao, walimu wa watoto wao. Au ni 21% tu, yani mzazi mmoja kati ya watano ambao wanasoma, wanapekua na kukagua madaftari ya watoto wao. Hii ni idadi ndogo sana. 66% ya wazazi wanasema kwamba sisi tunawasomea na sisi watoto wetu, labda kama ni Biblia au gazeti, kitu kama hicho, lakini wanasoma pale. Kwa hiyo ushiriki wa wazazi, nadhani hiyo ni changamoto, na wito wetu kama twaweza, licha ya juhudi za serikali, na kuna changamoto nyingi kubwa sana, sisi kama wazazi tusikae nyuma, tusibweteke, tusidhoofike katika kufuatilia mwenendo wa watoto wetu. Lazima tu, kama walivyosema hapa vijana, tujue angalau namba za simu za walimu wa watoto wetu, tuwapigie, tuwafuatilie. Je, mtoto wangu amefika, anaendeleaje kimasomo? Pili, tukague daftari za hawa watoto wetu ambapo wakiwa wanatoka mashuleni, tujue pale ambapo wanapatia, pale ambapo wanapata changamoto, ili tuweze na sisi tuwasaidie kama watu wazima, kama wazazi na walezi wao. Na tatu, tuweke utamaduni wa kujisomea sisi kama wazazi na kuwasomea watoto wetu pale wanaporudi shuleni, hata kama ni nusu saa, hata kama nusu saa labda ni muda mrefu sana, hata dakika 5 au 10. Mtoto akimwona mzazi anasoma, anamsaidia kusoma gazeti au hata misahafu ya dini hapa, na yeye atajenga kidogo ile kiu ya kujaribu kujisomea naye mwenyewe, na haya yote yatachangia kuinua ufaulu wa kusoma, kuandika na kuhesabu kwa watoto wetu. Ndio hayo.
Watoto wao kidogo, is that true? Mathematics performance in Sweden is a bit shaky. Yeah? Na wao pia wana hilo tatizo la hesabu. Jamani, kuna mwalimu wa hesabu humu ndani? Mwalimu wa hesabu yuko wapi? Sasa tunafanyaje? Hesabu ngumu kweli. Eh? Hata Sweden, labda uende Sweden pale ukawasaidie. Eh? Hilo ni moja. Hesabu ni changamoto kweli, na ukifikiria tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia na uchumi wa viwanda, itabidi tujitahidi sana kwenye hesabu. Karibuni jamani.
Asante, kimbieni mbele huko.
Njoni, njoni, njoni. La pili, UNESCO imesema kwamba kuna changamoto duniani kwamba 40% ya watoto hawatamaliza elimu ya sekondari. Hiyo ni changamoto kubwa ya kimataifa. Sisi kama wadau, wazazi, walimu tunafanyaje ili tutatue hilo tatizo?